Atandi wamemkashifu Mbunge John Walukhe kuendelea kunena kuhusiana na wadhifa wa mwenyekiti wa Tume ya Umoja wa Afrika. Aisha Orengo amesema suala la kuwania wadhifa huo halipaswi kuwekwa ama kuwekewa siasa.
Sisi tumesimama na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, engineer. Kwa nataka kushukuru rais wetu pia William Ruto kwa kuona ya kwamba asimame na Raila kwa nafasi ya AU. Na sisi sote tuna support hiyo. Biashara inanawiri kabisa. Na jishikilie kwa huyu William ili alete biashara hapa, ainue wamama, ainue wazee, ainue vijana kama wale wamesimama pale. Ni vizuri baada ya kura kuisha kusimama na serikali kuliko kujitenga, kukaa mbali na serikali. Karibia Ruto, muote moto, na hii pesa ambaye Ruto ako naye ama ya Kenya ni pesa ya nyinyi ambayo mnatoa ushuru.
Don't take Ruto seriously here in Siaya. Because Ruto ndio ameharibu hii nchi. Nataka hiyo maneno ifike. Hii nchi iko na shida mingi sababu ya mtu anaitwa Ruto. Sasa Mheshimiwa Walukhe, vizuri umesema mimi sikualika wewe. Lakini ulikuja na ndugu yako team. Hapa Siaya mambo ya Ruto hatuongeagi. Huyo ndiye amefanya cost of life imepanda juu. Na hata hapa kwa kaunti ya Orengo, Orengo hajapata pesa ya development sababu Ruto amekatalia pesa. Na huyu ndiye amepewa mamlaka ya kujengea nchi, kujengea county. Kwa hivyo Walukhe, ukirudi huko ambia Ruto we don't want to hear anything about him. Hata hiyo urafiki ako nayo ya baba sisi hatujui. Baba hajakuja hapa kutueleza mambo ya Ruto.
Na changamoto nyingi, na nataka nimweleze Mheshimiwa Walukhe, kama ungejua ya kwamba kuna changamoto juzi, si wiki jana, juzi Bishop wa kanisa wa Katoliki walienda kumwona Ruto, wakamwambia ya kwamba nchi inaelekea vibaya.
Mwanamke mmoja kwa jina Emily Cherop anayo